Jambo ni lile lile kuomba, jambo lile maombi. Oh, jambo ni lile lile kuomba, jambo lile maombi. Oh, jambo ni lile lile kuomba, jambo lile maombi. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Amen. Haleluya. E Bwana uniinue, nipande milima yote Bwana. E Bwana uniinue, nipande milima yote Bwana. E Bwana, Bwana Baba uniinue, nipande milima yote Bwana. E Bwana uniinue, nipande milima yote Bwana. Nipande milima yote. E Bwana Baba yo uniinue, nipande milima yote Bwana. E Bwana uniinue, nipande milima yote Bwana. E Bwana uniinue, nipande milima yote Bwana. Nipande milima yote Bwana. E Bwana uniinue, nipande milima yote Bwana. Amen. E Bwana uniinue, nipande milima yote Bwana. E Bwana wa Baba uniinue, nipande milima yote Bwana. E Bwana uniinue, nipande milima yote. E Bwana uniinue, nipande milima yote.
E Bwana uinue ipande milima yote. Bwana uinue ipande milima yote. Oh, e Bwana uinue ipande milima yote. Tu. E Bwana uinue ipande milima yote. E Bwana uinue ipande milima yote. E Bwana uinue ipande milima yote. Oh, e Bwana uinue ipande milima yote. E Bwana uinue ipande milima yote. Tu, tu, tu. E Bwana uinue ipande milima yote. Iyo, e Bwana uinue ipande milima yote. E Bwana uinue ipande milima yote. Oh, e Bwana uinue ipande milima yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Asante sana. Acha tumshukuru Mungu kwa nyimbo. Sipomshukuru Mungu kwa nyimbo hizi ni hatari sana.
Wapongezi wapandishe vidole jamani. Ya, hiyo lazima tumshukuru Mungu kwa maana tuko na hiyo programu ya ushirika katika kanisa zote za hapa
Amen.
ambao tunazungumza lugha ya Kiswahili, na tulishukuru Mungu msiba wa huyo mama, kwa maana tuliyaongea tutakuwa tunachangia maibada, yaani zile huduma mtu kanisa moja kati ya zile ambazo tuko nazo ushirika, tunachangia ibada, tunagawa. Na hiyo tulipokuwa pale, Mwalimu Imani ndo alikuwa walitoka kwangu kuangalia Wakilongo ile wiki, si kufika pale Mwalimu Imani tukapata ile taarifa tayari alikuwa hayuko pale, tukapewa huduma ya kuhubiri kwenye upande wetu wa kanisa hili. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Na kweli namshukuru mchungaji wangu akasema, Mchungaji Rama, andaa neno fupi, na kweli nimeliandaa. Hilo ni kushukuru Mungu kwa sababu pale tulikuwa kanisa zote walikuwa pale wachungaji mbalimbali, na nimeshukuru kati ya zile kanisa niliona na wajua waimbaji walikuwepo, na nilipotazama, haleluya, tubarikiwe waimbaji, kwa sababu tunapokuwa pale pamoja, nilikuwa naandaa neno bila nyinyi pale, na kila mtu alikuwa anaangalia esi kutakuwa kanisa langu, kutakuwa watu, na hiyo imenipa nguvu, kwa sababu ninapowaona pale hata neno lingine mtu naye Mungu Roho naye anakuwa, kwa sababu tunaona.
Mm. Amina. Mm. Mm. Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Hiyo nashukuru Mungu kwa maana huduma ilifanyika vizuri kwa msaada wa Kristo. Hilo ni jambo la kushukuru, tuendelee kuwa na upendo kama huu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ninamalizia kwa wimbo kidogo, angalau dakika tatu, dakika moja au mbili. 54. Usiogope mateso yako,
Mungu anakulinda.
bali tazama mapenzi yake.
Mungu anakulinda.
Anakulinda salama. Mungu
Anakulinda
kulinda
ukichukua mzigo nzito, Mungu anakulinda
katika hatari za njia zako.
Mungu anakulinda.
Mungu
Mungu
kulinda siku
anakulinda siku kwa siku njiani mwake,
anakulinda salama. Mungu
anakulinda
anakumbuka
hitaji zako, Mungu anakulinda. Utashiriki ujazi wake, Mungu anakulinda.
ushiriki ujazi Mungu
Mungu
kulinda siku
siku kwa siku njiani mwake, anakulinda
anakulinda salama.
Mungu
Kulinda
katika njia ya migogoro, Mungu anakulinda.
ya
Mfunulie fadhaa zako, Mungu anakulinda.
Mungu
Mungu
kulinda siku
siku kwa siku njiani mwake,
anakulinda salama.
Mungu
Kulinda.
Amena, amena. Karibuni, karibuni kwa watu wawili wengine.
Mimi kama kuhani Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi napenda kushukuru Mungu kwa mambo ambayo anatenda, kwa sababu ilikuwa kama wiki iliyopita, baada hiyo ilikuwa wiki ya juzi, mimi nilikuwa kwenye usingizi nikapata ndoto. Ndoto niliyoipata ilikuwa ni ndoto ya majaribu, na kwa kweli niliona kama tishio, kwa sababu jameni, mtu wakati ya kulala muombe Mungu. Ilikuwa ombi langu zaidi. Unapolala, kabla hujalala, uhakikishe unamwambia Mungu, kwa sababu mimi nilitembelea na wale ambao wanasema kwamba watesi wetu katika kitabu cha Zaburi. Kwa kweli walijaribu, na katika jaribu yao inawezekana ilifaulu, lakini mimi Nisikia niko huru katika Kristo. Semeni amina. Kwa sababu nilipolala niliona kuna kuja, alikuwa kama vile mwanaume, lakini sauti ikawa sauti ya kike. Akaleta sufuria. Ndani ya ile sufuria kulikuwa maji ya rangi ya yellow, ndio rangi gani nyekundu? Ya jaune, Kiswahili ndio yellow. Hapana, yellow ni Kiingereza. Jaune ni Kifaransa.
Maji ya njano.
Ah, rangi ya njano. Sasa nikaona yale maji, mimi akasema kwamba kuna dawa hii. Nikamuuliza ni dawa gani hiyo, mimi nina ugonjwa gani ili ninywe dawa hiyo? Akasema wewe tumia maji hayo. Sasa nilipoona rangi ya maji, nikasema mbona maji ni maji aina gani? Akasema wewe kunywa yale maji tu. Ninakuletea kwa upendo wangu mimi nakusaidia dawa. Sasa mimi kunywa yale maji, nikisikia moyo wangu ikasema kwamba unakufa hapo hapo. Na hapo hapo nikasema kwa jina la Yesu hayatapata tena. Lakini kwa kweli, yani mpaka sasa nikiamka hata nipige mswaki nasikia harufu ya yale maji mabaya kabisa. Hayakuwa maji mazuri, yalikuwa ni maji mabaya kabisa. Na mpaka sasa hivi ninajisikia hata nikitembea ninajisikia kama vile kipepeo, kama sina hata uzito jinsi mimi ninavyojisikia, lakini naamini Mungu atashinda. Msamani kusema kwamba tulikuja kwa kanisa, naomba wimbo wa 24 katika wokovu.
24.
E Mungu mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yote mbele ya
24, 20 na ngapi?
24. E Mungu mwenye kweli,
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hata hii hapa, hii nayo inatumika vizuri. Tuwe tunaangalia mida.
Amen.
Tumikisheni hata hii nayo inatumika vizuri sana.
Amen. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, tamtumikia yeye.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, yeye. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, nitamtumikia yeye. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, nitamtumikia yeye. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Jehova. Chagua yeye, nitamtumikia yeye. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo nitamtumikia yeye. Oh, mimi na ujana wangu nitamtumikia Jehova. Chagua leo nitamtumikia yeye. Yere, yere. Ay, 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 ay. Oh, mimi na ujana wangu nitamtumikia Jehova. Chagua leo Bwana nitamtumikia yeye. Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Ewe mama, ewe baba, leo. Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Ewe mama, ewe baba, leo. Oh, chagua leo, leo. Ah, leo ni leo, yeah. Oh, chagua leo. Leo ni leo, yeah. Chagua leo.
Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone. Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone, nataka. Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone, nataka. Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone, nataka.
Asante Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamini Mfalme, ulisema ya kwamba mwanawe hawezi ukampa kile ambacho asichokiomba. Baba, ni muda wa mahitaji Kristo. Walio wengi wamepaza sauti zao ili wajibiwe mahitaji yao. Baba, ninaamini bila wewe Mungu hatutaweza. Ila Mtakatifu, angalia ndani ya ndoa zetu Kristo, wale wanaosumbuliwa ndani ya ndoa Bwana wagange, kwa maana anayeganga ni wewe. Mfalme, waonekanie. Ni mambo mengi yanapitika, lakini ninaamini ya kwamba wewe Kristo utakwenda kuwalinda. Linda familia zetu Kristo. Ninaamini ndani ya watoto wetu kuna mambo mengi, lakini ninaamini ya kwamba agangaye ni wewe, mlindaye ni wewe. Baba, wape moyo wa ujasiri ili washinde majaribu. Ninaamini ya kwamba yote yatakwenda kushindwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba watu wa kupiga ngoma njoni tuimbe kidogo kwa dakika hata 2 au 3. Pamoja na kwamba sauti yangu inachechema sana, ina mafua, lakini natamani tuimbe. Mikongo kimbi, mchungaji kimbia hapa. Kama Roho wa Bwana Nitaimba kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitasema kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Leo nitakuwa mfupi sana. Nitakuwa mfupi sana maana sitaki leo kuchukua muda mrefu. Naomba tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume Sura ile ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Biblia inasema hivi, ninasoma katika jina la Yesu. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huo ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Naam. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. 9 na mwisho, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume, ni habari za Bwana Yesu Kristo kwa nyakati za mwisho kabisa. Alipokuwa yuko kwenye nyakati za mwisho, anataka kuagana na wanafunzi wake. Wako pale mlima wa Mizeituni, anaongea nao maneno ya mwisho, maana wakati wa kuchukuliwa ulikuwa umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana.